21 na 22.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 21 na 22, neno la Mungu linasema 21 na 22, neno la Mungu linasema mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa.
Amen.
Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda, kusanya nguvu zako, kusanya nguvu zako, ujue, kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
Haleluya. Haleluya kanisa. Inazungumza sasa hapa walipokana wazee wakamwambia Bwana. Mstari pale juu kidogo nimeruka. Bwana akasema panga vita, mimi nitakushindia. Usikubali chochote kutekwa kwenye miliki yako. Mimi nitakushindia. Mimi ni mlinzi wako. Akamwambia Ahazi, okay, panga majeshi. Wakapanga vita vizuri. Huo sasa mstari wa 21 na 22 sasa kwamba mfalme wa Samaria akawapiga Washami walipokuja sasa na majeshi yao. Akawapiga, wakakimbia, wakatokomea huko. Alafu nabii akamwambia usifurahi kwa kushinda kwako leo, maana mwakani watakuja tena kupigana wewe. Kwa hiyo tumevuka mwaka namna hii. Tumevuka mwaka kwa kishindo kikubwa sana, tukiwa salama na afya njema, sisi na uzao wetu na mali zetu. Tuko salama. Lakini tusibweteke.
Kweli.
Tuendelee kuwa na nguvu ya maombi, kumtafuta Bwana na kumlingana yeye. Usifurahie cheo ambacho utapata mwezi huu, au promotion fulani mwezi huu, au ufaulu mzuri wa masomo mwezi huu. Jenga tabia kumlingana mno Bwana katika namna ya kutamani alinde mambo yako yote, kwa sababu vita vinakuja. Shetani hajaacha kwamba basi imeshindwa. Kwenye Ufunuo 12 kule inasema ya kwamba yule joka akapigana kanisa ambaye ni mwanamke, kwa ufunuo wa kiroho. Akapigana naye akitafuta meze. Yaani ilikuwa ni heka heka, joka anamkimbiza mwanamke, anamkimbiza, anamkimbiza, alipoona hampati akatema mto, akamwaga mto ili ule mto umeze huyu mwanamke umgharikishe afe. Bwana akampa mabawa, akaruka hadi ng'ambo ya pili. Haleluya. Ni vita ya kuingia mwaka mwingine. Shetani huwa na desturi ya kupambana mno akumeze. Haleluya. Kwa hiyo unapovuka mwaka namna hii, ng'ambo ya pili, shetani anabaki ng'ambo kule, anasaga meno, anatamani kwamba wewe subiri tu, takuijia tena. Kwa hiyo usitulie, endelea kuhudhuria ibada, endelea kumtafakari Mungu na kujenga nidhamu ya kiroho sana. Usiache.